Stori zilizopo ni kwamba Harmonize na Kajala wameachana.
Wale tuseme wamepumzishana, hawajaachana kwa sababu hawajatoa majibu yaliyo sahihi. Toka wametoka kwenye boti, kila mtu kashika njia yake. Mimi siwezi tena kuingilia nikadhalilika. Mie Juma, wamepumzika labda. Mimi, kwangu mimi nasema tu wamepumzika, ila hawajaachana.
Uliobeba bango.
Sitaki kabisa kudhalilika mwaka huu.
Nyosha maelezo bwana.
Nimechoka mwaka huu kudhalilika. Wamepumzika, inatosha.
Umeongea na bebi wako, K wako unamuita Kajala.
Kei na kila siku nazungumza naye. Kila mtu na mzungu na yeye anamwambia, mwenyewe anasema sasa subiri bwana kwanza kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe majibu anonipa haeleweki.
Unamuuliza? Sema hata situation ile kwamba msipige picha wanavyovalishana pete ilikuwa kama kuna uwalaki, ni kwa nini?
Inavyoonekana kuna mmoja kazunguka mlango wa uani, yani kama anafanya maigizo, kuna mwingine yuko serious na mapenzi. Kwa hiyo
Na nani yuko serious?
bwana usinigombanishe mimi, sitaki huu mwaka sitaki kudhalilika.
Ah, mimi nauliza hizo ni opinion zako, sio
Sema.
Eh?
kwamba ndio iko hivyo wewe unavyoona.
Wale watapatana, afu labda Mungu kawaandika wale ndio watakuja kuoana. Kwa kugombana katika mapenzi hapo kawaida tu.
Sawa, Juma.
Eh.
Uliposti story ya Kiredio kuachana na mpenzi wako. Then no, kama ushamaliza sawa. Then ukaifuta. Sasa
Sijaifuta, nime achieve. Iko.
Hujapata ushahidi.
Wameachana ndio, wamegombana kweli. Sio uongo, wamegombana kweli. Ndio narudi pale kwenye mapenzi, kugombana kupo ndugu yangu. Hakuna asiyegombana kwenye mapenzi. Wamegombana kweli. V inasemekana kwamba V yupo na mshefa mwingine anampangia nyumba Mikocheni. Kwa hiyo Kiredio ndugu yangu yuko ndani analia na mito, ila sasa watapatana.
Juma.